Ni habari ya Full Respect Family. Tunazidi kusonga mbele zaidi katika sehemu ya sita katika picha safi kabisa, mashine nguvu wanaita The Killer, na hii ni ya Full Respect Family. Hai, kama kawaida tunazidi kushana mawimbi zaidi. Huyu hapa tena DJ Meki, the Crown Prince, the Son of King, the Son of King, kama kawaida, the voice of a young boy, kizidi kupenya zaidi kama kawaida, kuzidi kuchana mawimbi zaidi. Ni kusia kwamba huyu ni mdhamini mnono kabisa anaitwa BM Telefoni, akiwa anapatikana pale pande za Arusha, stendi ya mabasi pale magari ya Dar es Salaam na Moshi yanapoweza kutokea pale katika lango kuu, basi utakutana na burudani zaidi kutoka kwa mkali wa BM Telefoni. Naam, anazidi kufanya vizuri sana pale, ni kuhakikishia kwamba fika pale kwa ajili ya huduma bora kabisa za simu ambazo ni zenye uhakika zaidi, ambazo nazidi kufanya vizuri sana. Naam, ni muuzaji wa simu pamoja na filamu zote za Kihindi, Kichina, za aina zote za kidini pale zinapatikana kwa mzee mzima, bila kusahau zile laptop, tablet za maana, external za maana, flash disk original, memory card original, digital camera, lakini pia cover za simu nazo zinapatikana pale kwa mkali wanamuita BM Telefoni originali. Right. Zile power bank za maana kabisa unazipata pale. Earphone pamoja na earphone zinapatikana pale kwa mkali. Tunapatikana stendi kubwa Arusha pale, mabasi ya Moshi na Dar es Salaam unapoweza kutokea basi utakutana na huduma zote bora kutoka kwa ujamaa. Lakini pia ujamaa unakodisha vyombo vya muziki kwa ajili ya burudani zaidi katika party yako, kitchen party, send off party, harusi, hata kwenye misiba, matamasha mbalimbali, vyombo vya maana. Fika pale kwa ajili ya burudani zaidi. Kutana na mzee mzima, kijana mzee mzima wanamuita BM Telefoni kama kawaida. Mtende sambamba kabisa.
우릴 위해 일할 건
Katika picha inaitwa The Killer. Huyo alikuwa ni mzee mzima bwana BM Telefoni. Naam. Picha na The Killer katika sehemu ya 5. Tunazidi kuchanja mbuga zaidi, tunazidi kukupa utamu, burudani zaidi kutoka ndani ya Full Respect Family. Naam.
써.
Right. Ni baadhi ya mambo makubwa makubwa ambayo tushapitia katika sehemu zilizopita.
오랜만에
Basi tunazidi kuchanja mbuga zaidi, ni kusia kwamba twende sambamba, twende sawia, bila shaka, bila wasiwasi katika ulimwengu wa burudani zaidi.
아무도 못 찾게.
Picha ni The Killer katika sehemu ya 6 ya moto mkali. Wakati huo mzee mzima bwana Janse Woko ndio hivyo alishapigwa beto, shauawa. Binti mauaji aliyofanya si ya kawaida, si ya kitoto hata kidogo. Jinsi alivyoweza kumuua mheshimiwa bwana Janse Woko. Asante basi, leo tunaanzia moja kwa moja katika sehemu hii, katika vile vyumba vya kutoka katika kitengo kile maalum cha Mirai, wanaita Mirai Biotech, kinachomilikiwa na mzee mzito wanamuita director au chairman Kwang. Sasa leo kuna binti alikuwa katika eneo hili, binti wanamuita Yumi. Leo kuna vitu fulani fulani ambavyo kwa akiweza kuvitenda, vitu hivi vilikuwa vinaonyesha exactly direct kabisa kwamba kuna wizi ambao alikuwa anataka kufanya. Kuna data fulani ambazo alikuwa kuzisave kwenye flash moja kwa moja, akahitaji kuweza kusepa nazo. Sasa alichukua memory card ambayo alikuwa ameweza kuhifadhi data zote kuhusiana na siri nzito ya kampuni ya Mirai Biotech inayomilikiwa na mheshimiwa bwana Director Kwang. Sijajua huyu binti anataka kuweza kuzipeleka wapi hizi data. Sasa katika upande wa pili leo baadhi ya watu mbalimbali akiwepo Chairman Kwang pamoja na marafiki zake Mr Congressman walikuwa wameweza kukutana katika eneo hili ufukweni mwa bahari huku wakiwa wanazidi kuvuavua visamaki pale. Unajua siku zote wazee matajiri wakishakutana basi wanafanya vitu vya ajabu sana. Naam, basi walikuwa ni watatu. Sema kiukweli mimi napoweza kuangalia kwamba tangia nikiwa mdogo ya kwamba nilishapewa siri nzito sana kuhusiana na wewe.
저한테도 좀 가르쳐 주세요.
생명연
Anasema kwamba kiukweli tangia nimeifungua Mirai Biotech, yani ni kampuni ambayo imezidi kufanya experiment za hali ya juu sana, research za hali ya juu sana.
가까이 줄기세포 현장님
Na najua kwamba mwenzangu na mimi hapa pembeni huwa anaamini sana vitu tunavyovifanya.
줄기세포
Anasema kwa miaka 20 ni kipindi kirefu sana, lakini nataka nikwambie kwamba
워낙에 원청 제가 좀 조용히 진행했습니다.
katika kitengo chako hichi sijai kukielewa. Jamaa akawa anampiga vijembe. Sasa
거고
director kwangu huwa hapendi vijembe. Anasema kiukweli najua kwamba kampuni yako ni huwa inapenda sana kuweza kuchukua sample za binadamu, na Kitu ambacho nakiona ipo siku tutakuja kugundulika. Chifu Kwan, nadhani kwamba muda wangu nimepoteza muda mrefu sana. Naomba niweze kuondoka. Congressman akawa ameweza kuondoka pasipo kuweza kuhitaji nini ambacho kiweza kuendelea.
저렇게 생각.
Jamaa alikuwa anataka kuweza kumsifia mheshimiwa, lakini sasa mzee mzima bwana Congressman akapiga vijembe pale moja kwa moja akasepa. Nadhani kwamba tutaonana. Bibi Chief Min huyu. Huyu ni yule Chief Min. Alafu kuna bibi Jennifer. Sasa ikatolewa alama ya ushindi mzee mzima huyu jamaa. Kama si kufuatiliwa basi atafutiwe namna yoyote. Binti akatuma ujumbe wa message moja kwa moja kwa bibie. Wanamuita Eugene. Binti ambaye ndo huwa anafanya vitu vyote. Binti wa mauaji mzee mzima. Picha ni The Killer kizidi kusonga mbele zaidi. Bibi ametumiwa message. Unajua kabisa wakishatumiwa message basi ka ukijua kwamba ametumwa kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi. Sasa Congressman kwa sasa sijui itakuwaje. Ni utangulizi wa picha safi kabisa ni The Killer kizidi kuchanja mbuga zaidi, na hatimaye tena hii ni sehemu ya 6 katika picha safi kabisa. Mambo hayo basi ilikwenda mpaka majira fulani ya jioni jioni kabisa. Sasa leo bibie wanamuita Yumi alikuwa anaelekea moja kwa moja katika zile benki za hazina kwa ajili ya kuweza kuficha vitu mbalimbali. Huwa mambele huko kuna benki maalum kwa ajili ya kuweza kuhifadhi vitu vyako. Kama una pesa yako unataka kuweza kwenda kuhifadhi, huko Tanzania tunaita kama posta, lakini sasa kule kwa kama Korea wameziboresha zaidi. Binti anakuja anaweka ujumbe pale, alafu anaandika message, baadaye anatupa ile message. Lakini sasa baba,
최경만한테 문자가 왔습니다.
hizi document zikawa zimegundulika ni wapi zilipopelekwa. Taarifa zinasema kwamba zinapatikana katika hifadhi moja museum, katika hifadhi moja huko Gyeongnam, wanapoita Gyeongnam. Sasa wakati huo kule Gyeongnam, huyu jamaa alifika hapa, jamaa wanamuita Ryu alifika katika eneo hili na huyu mtu ndiye alikuwa ameweza kuagizwa. Kafika katika eneo hili akakutana na zile document. Sasa anahitaji kuweza kuondoka nazo. Huyu jamaa ndiye aliyeuziwa mzigo wote na bibie wanamuita Yumi. Sasa wakati anapanda lift moja kwa moja kuweza kuondoka, kijana anaondoka akiwa katika hali ya mashaka sana. Light angejua sijui ingekuwaje. Anapanda juu kabisa, mtoto wa kike huyu hapa ashafikaga siku mingi sana. Ha. Alichokutana nacho mbele alishtuka. Anataka kuweza kurudi nyuma, nyuma kuna mabodyguard. Bibie wanamuita Chief Mini ashafika siku mingi sana. Ah, surprise. Wakamchukua. Sasa huyu atakwenda kusema ukweli. Wakati huo katika upande wa pili anasema kuna vitu ambavyo sivielewelewi.
의원님, 해볼까요?
Vipi mheshimiwa? Kwani umeshajaribu kuweza kumpigia simu?
지금 연락.
Anasema ngoja nikajaribu kwa mara nyingine. Akamwambia hamna shida mheshimiwa. Sasa wakati mheshimiwa kwenda kujaribu kuweza kupiga simu nje, sasa kuna binti mmoja anaingia katika eneo hili. Binti amerembeka vibaya sana. Anasema naweza kuonana na wewe? Anasema kwamba nataka niweze kuingia katika chumba cha Congressman Kang. Kuna kitu ambacho nataka kuweza kwenda. Akamwambia labda tuweze kuitia hapa.
잠시 검문 좀 하겠습니다.
Basi binti atakao kuweza kufanyia upelelezi zaidi, kukaguliwa. Bibi wanamuita Eugene kwa sasa amepiga mapigo ya kike kike mzee. Kutoka wenyewe mapigo yake ya kiume kiume, leo kapiga mapigo ya kike. Sasa hii ni nini? Anasema Glock 17C type. Bastola hiyo baba. Ha, pale pale kikaanguka mzee. Kakinukisha. Twende sawa. Woo! Mtoto afai huyo. Isije kuona binti anakanyaga watu kama hivi, anakanyaga wanaume kana kanyaga magunia mzee mzima.
무슨 소리야?
Nini kinachoweza kuendelea? Mheshimiwa, ngoja nikacheki. Kacheki. Ha. Sasa anakwenda kuleta pua. Baba alichokutana nacho hiyo ndio inaitwa Glock 17C. Mr. Congressman alihaha huyo, akatafuta njia ya kuweza kupita. Ha. Baba alichokutana nacho Mr. Congressman, hiyo ndio ilikuwa habari yake, baada ya kuweza kuona kwamba analeta upinzani katika kampuni ya Mirai inaongozwa na Director Kwang. Huo ndio ubabe wa mzee mzima bwana Director Kwang, na hizo ndizo taratibu zake. Ha, kamaliza kazi. Ni kwamba kazi imeisha. Naam. Picha ni The Killer. Katika sehemu ya 6 tunazidi kuchanja mbuga zaidi.
Okay, basi tunakuja moja kwa moja katika kampuni ya Mirai. Mirai Biotech. Mirai Biotech inaongozwa na mzee mzima Director Kwang. Leo bibie alikuwa ameweza kufika hapa. Kamkuta mzee yupo anajifanyia fanyia matibabu na kuweza kujiwekea vizuri. Bibi wanamuita Chief Mini.
밝혀내지
Kuna Chief Mini lakini pia kuna bibi wanamuita Jennifer. Naye si haba, wote wapo katika kampuni ya Mirai. Sasa alikuwa ameweza kuleta matokeo na data zote kuhusiana na
못한 게
준비 또 공부한 사실
ile issue ambayo alikuwa ameweza kuifanya. Anasema sasa ni kusii ya kwamba hii project nilikuwa nimeweza kuisubiria zaidi ya miaka 20.
계획에 차질이 없도록
Nadhani ya kwamba kwa sasa plani zote zinatakiwa ziende sawa kwa jinsi tulivyo tumezipanga, na kinachofuata ni kuweza kuhakikisha kwamba unatafuta Songho, Seongho yule jamaa.
개간식 처리하겠습니다.
Iwe basi anahitajika kuweza kutafutwa kwa hali na mali, lakini pia kuweza kuuawa kwa sababu yeye ndiye atakayekuja kuleta upinzani mkubwa, kwa sababu yeye ndo anajua siri nzito ya kampuni ya Mirai. Mzee mzee bwana Seongho alishafanyaga kazi hapa na anajua kila kitu. Yule jamaa yule bwana Seongho.
이것도
Wakati huo kweli Seongho huku amepata document mbalimbali. Anasema huyo ndo Mheshimiwa Chief Kwang
권두환 명분 높은
researcher ambaye anafanya kazi za kufanya upelelezi, kufanya experiment mbalimbali kwa ajili ya binadamu pamoja na viumbe mbalimbali.
자신의 병약한 몸 연구가 거듭될수록 주변의 방해꾼 놓고
Sasa alimletea askari polisi baadhi ya dokumenti zake.
자신의 불을
Polisi wanamuita
S라는 비밀
Chuitang. Kamweleza akamwambia kwamba huyu ana organization moja wanaita SS1. Hii organization hii ni balaa, yani wanaua watu vibaya sana.
주입할 인체 샘플을 찾으면서 말이야.
Wanachukua watu ambao ni wazima, wanaenda kuwafanyia baadhi ya vitu mbalimbali, wanaobadilisha viungo vyao kama vile figo, maini.
오선 인사와 결단 국가를 좌 사람
Na hii kampuni kuanzishwa na mtu mmoja, ilianzishwa na memba kama 7 hivi, na wote walikuwa katika harakati hivyo, lakini sasa walipoweza kuzidiwa zaidi na mheshimiwa, ndipo walipoamua kuweza kuwaua na kuweza kuwamaliza.
몇 자 나와 앉으시
Kuna mtoto mmoja wanamuita Minju Yang. Minju Yang. Huyu Minju Yang ndo bibi Jennifer.
최고 주변 인물
Anasema ubinti ni hatari. Ni moja kati ya uuaji wa pesa sana ambao director wanamuita Chief Kwang anapenda kuweza kuwatumia.
움직인 것 분류돼
Na nataka nikwambia kwamba Eugene ndiye aliyefanywa awe kama Minju Yang kwa sababu kwa sasa ndipo aliye naye.
한 짓을 권두환
Anasema basi hakuna muda wa kuweza kupoteza, lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda kumkomboa Eugene. Ha. Mwambia kwamba kwenye kambi ya mheshimiwa Kwang sio kuweza kuingia kipuuzi puuzi, maana ile kambi imedhibitiwa vibaya sana. Alitazama picha hii hapa.
이날이야. 권두환의 실체가 밝혀지는 날.
Jamaa anazidi kutoa siri nzito za mheshimiwa kwa sababu anaelewa kila kitu kinachoendelea. Anamuelewa sana. Sasa basi tunakuja moja kwa moja katika upande wa pili shuleni huku.
얘들아,
Katika ile shule ambayo bibie Eugene au Seyonia anasoma. Watoto walikuwa wakipita hapo akaitwa na huyu madam. Katoa bibie Eugenia, yeye alikuwa ameweza kuketi zake huku juu kabisa, hana shida, akiwa anajua kwamba ameshamaliza maadui zake wote. Naam. Hata ameketi hapa, mara ghafla kijana wa watu akawa amekuja.
소연아 뭐해?
Soyuna, unafanya nini hapa? Anasema kuna kitu ambacho nataka niweze kukuambia.
아니,
Oh. Njoo basi niweze kukuambia.
찐 걱정 있으면 고민하지 말고 이 오빠한테 상담
Kuna neno moja ambalo nataka niweze kukuambia.
잖아.
네가 날 왜 찾아?
Anasema kipindi kirefu sana nilitaka nikwambie lakini sijafanya. Kwa nini kufanya? Twende basi. Twende. Jamaa kuna sehemu ambayo tunataka kumpeleka. Basi alimchukua binti moja kwa moja akawa amempeleka katika michezo kama hiyo bembea za watu wazima. Kwa ajili ya kuweza kumfanyia raha tu. Binti apate tabasamu. Binti apate kuweza kupata furaha. Kijana wamuita Yang Mini au Yang Mina aliamua kuweza kumpeleka mtoto wa kike moja kwa moja mpaka katika eneo hili ni kwa ajili tu ya kuweza kumbembeleza. Naam, sha mind flag mzee mzima, shampenda binti. Basi inatokea utani hapa kama vile burudani zaidi. Unajua tena vijana rika kama hizi wakikutana tena inakuwa ni burudani zaidi. Basi furaha za hapa na pale zikawa zinazidi kutanda zaidi, mambo yanazidi kuwa matamu zaidi. Kwa bibie Eugene pamoja na kijana mwita Yang Mina au Yang Min. Naam.
소연아, 넌 꿈이 뭐야?
Basi walipiga hata picha za ukumbusho kama ndoto vile, kipiga picha za hatari.
난 진짜 될 거야. 세계
Jamaa anasema kwamba anatamani sana nije kuwa bonge ya photographer, yani waliopiga picha, nikapiga picha Africa, Europe, United States, itakuwa sio mbaya zaidi. Jamaa ana ndoto nzuri sana. Anazidi kumpiga binti pale picha, inakuwa burudani zaidi. Mahusiano yakawa yanazidi kuendelea zaidi. Ilifika muda nao akakamatana tena mikono kuonyesha kwamba upendo ulikuwa ukizidi kuongezeka kadri siku zilivyokuwa zikizidi kusonga mbele zaidi. I say, ilikuwa ni burudani sana. Sasa binti wakati anazidi kupata burudani, alikuwa akiitazama familia moja ambayo ilikuwa imeweza kuketi nyuma pale, jinsi mama alivyokuwa akiweza kumbembeleza mwanae wa kike sambamba kabisa na baba yake. Hichi kitendo kilimfanya akafurahi sana, lakini pia kikamfanya kuweza kukumbuka maisha ya nyuma, jinsi alivyokuwa na mama yake, alivyokuwa akipendana na mama yake, kila sehemu alikuwa akizidi kwenda na mama yake, lakini leo mama amemwacha yatima. Zile kumbukumbu zinazidi kumuumiza sana. Anakumbuka mama jinsi alivyokuwa akimpenda, alikuwa akimfanyia vitu ambavyo ni vya ukweli sana, vitu vya ajabu, kimpa zawadi, kimjali. Leo hayupo na mama yake se. Do, inaumiza sana. Basi walitoka pale, jamaa akawa anazidi kupiga zake story na mtoto wa kike bibie Yojina, mambo anazidi kujipa. Seyuna anasema kuna kitu ambacho nataka niweze kueleza.
말할 거 있는데 나 너
Anasema mimi
좋아해.
nakupenda, I like you, nimevutiwa na wewe.
알아.
Anasema najua, I know.
티가 많이 났나? 아,
Oh, asante sana. Kumbe nilikuwa najaribu kuweza kuambia kipindi chote, kumbe unajua kila kitu.
뭐,
Nimefurahi sana siku ya leo kuweza kufurahi kupata furaha pamoja na wewe, kwa sababu ni furaha ya pili baada ya kuweza kuipata katika kipindi kirefu sana, na ni siku ya kwanza kuweza kumeet na wewe. Ilikuwa ni burudani sana. Alimuita Yang Mini. Naam.
나 좋아하지 마.
Naomba usifanye hivyo.
안 좋아해.
Usinipende mimi. Don't, mi anasema kwamba me don't like you kabisa, sikupendi hata kidogo.
네가 날 아직 모르나 본데 난 한 번 꽂히면 절대 포기 못하는 성격이거든. 나도
Anasema kwamba mimi sitakuwa tayari kuweza kuacha ukaenda. Akamwambia hapana.
싫다고!
Hapana, nimesema kwamba sikupendi. Sikupendi.
너랑 여기 온 거야.
Don't like you.
그러니까
Kwa hiyo
착각하지 마.
usiwe na idea yoyote wala usiwe na idea yoyote kwamba mimi nitakuwa na mahusiano na wewe. Binti akaamua kuweza kumkandia ya kwamba hayupo tayari. So Yuna, wewe ni mzuri eti, kwani unapata hasira sasa?
하는 것도 귀여워.
I say, chalewa watu washampenda binti vibaya sana. Amevutiwa naye. Ni haki ya kila binadamu kuweza kupenda. Basi alikwenda ndani akawa anazidi kutazama zile picha alizokuwa ameweza kupiga na jamaa na zile picha mbalimbali alikuwa ameweza kupiga. Mara ghafla anasikia mlango umeweza kugongwa. Anazama bibi wanamuita Chief Ming. Chief Ming anazama.
오늘
Anasema siku ya leo ulikuwa umeweza kutoka out, ulikuwa umeweza kwenda wapi? Kwa sababu nilishakwambia kwamba kutoka darasani uweze kuja nyumbani.
안에 있었어.
Anasema hapana. Mimi nilikuwa nimeweza kuelekea gym kwa ajili ya mazoezi zaidi. Kama basi ninachotaka nikwambia kwamba inabidi uweze kuwa makini sana kwa sababu usije ukaletea hasara kampuni na kuweza kuifanya ikahangaika zaidi juu yako. Basi Chief Ming akataka kuweza ondoka. Akamwambia
일해야 되는 거예요?
lakini mara ngapi huwa nimekuambia kwamba usinifanyie hivi?
저 실장님이랑 같이 있는 건 정말 좋거든요.
Anasema mimi muda mwingi napenda sana niwe na wewe.
이제 남을 죽이는 일 따위.
Kulingana na mauaji ambayo nayafanya kila siku, mimi natamani kuweza kuyaacha kabisa. Niache kabisa. Niache kabisa nisiue tena watu.
그래, 연진아.
Anasema ni kweli sana Eugene. Nimekuelewa.
상부에 보고해서
Basi mimi ngoja nitaongea na mabosi zangu, alafu nadhani kwamba nitafanya hivyo. Hakuna shida yote, usijali. Binti anaona kwamba mauaji kila siku anayofanya kwa sasa ashachoka. Kilinganisha na hivyo ndo ashamuua mtu ambaye alikuwa akiweza kumsubiria kwa hamu kubwa sana. Alifurahi sana. Basi kwa sasa binti ndo hivyo, anahitajika kuweza kuacha mauaji. Sasa leo darasani
안상현,
wanafunzi wakawa wanaitwa majina mzimzima, wanafunzi wanaosoma ile darasa kaitwa majina wengi sana, Kepa Kiyungyong, Lee Yungwo,
배누리,
Baneru,
배누리, 김지영, 이영란.
Webenuri, Kim Yong, Lee Yong-ran, Lee Yong-ran.
얘 또 안 나온 거니?
Huyu mwanafunzi aja darasani, nani anajua taarifa zake?
누가 안
Binti moja muita Lee Yorang. Lee Yorang. Binti huyu ajaja darasani.
수업 시작할게.
Sasa ni hatari.
모두 79에
Basi tuendelee. Tufungue ukurasa 79.
대해서 배울 건데요.
Tuweze kuzungumza somo la leo. Basi mwalimu aliweza kumaliza somo la siku ile na akawa ameweza kuelekea ofisini kwa hasira sana. Mara ghafla binti akamfuata.
솔직히 말해.
Anasema kuwa mkweli,
우리 반 그 애들
classmate wangu umemfanyia nini?
그게 무슨 말이야?
Unasema unamaanisha nini eti? Mimi sina wazo lolote, siamini nini unachoongea. Anasema kwamba anataka nikwambie kwamba nimeongea na Chief Min na kuanzia leo mimi sipo pamoja na nyie.
없어졌어요.
Ehe.
그러는 건데. 아니, 뭘 가져.
Nini ulisha kutufanyia? Eti
어차피 너랑 상관없는 날라리들이잖아.
binti ana doubt kuweza kuona kwamba yule binti wanamuita Liorang kapotea, ni rafiki yake sana. Binti basi aliomba msamaha pale, akaamua kuweza kuondoka, lakini sasa bibie akaamua kuweza kupiga simu. Bibie wanamuita Jennifer au Jin Yang Min, akaamua kuweza kupiga simu katika upande wa pili. Sasa katika upande wa pili tunakutana na bibie kicheche huyu hapa, wanamuita Chief Min. Leo alikuwa ameweza kukutana na yule bwana ambaye alikuwa ameweza kukamatwa na zile document. Sasa jamaa afunguliwa, anasema unatakiwa kuweza confess ni nani aliyekuagiza, usitupoteze muda, fikiria kuhusu na hilo, useme ni nani aliyekupa
자가 누군지 어서 말해요. 우리가 못 찾을 것 같아.
세상
wakati mwingine.
나쁜 년. 내가 없어진 걸 알면 외부에 다 알려질 거야. 그래, 내가
Jamaa akawa anazidi kujitetea zaidi.
강대식 의원
Congressman Kang Daishiki ndo yeye alikuagiza, unamwogopa huyu, ndio maana unashindwa kuweza kuongea ili usipate wakati kuweza kujitetea.
없어요.
Ikapigwa simu pale pale, Congressman ndo aliweza kumwagiza. Lakini sasa leo Congressman ndo hivyo ashauawaga siku mingi sana. Sasa anapigiwa simu huku, hello baba, naomba uweze kuja nyumbani haraka maana nishakumisi, lakini pia naomba uweze kununulia keki uweze kuja nayo haraka sana. Kaambia hamna shida mwanangu, nitakununulia, nitakuletea, nisubirie. Kakatwa simu.
한유미야.
Mwanao ana sauti nzuri sana. Anasema kiukweli nataka nikwambia kwamba mtu aliyeweza kunipa hii kazi ni bibi wanamuita Hang Yumi, ndiye aliweza kuniachia. Naomba samani sana, naomba uweze kuniacha jamani, naomba uweze kuniacha mheshimiwa, niweze kuondoka. Hivi nimemfanyia mke wangu pamoja na mtoto wangu? Anasema kumbuka, ukishatoaga ushahidi basi ni lazima tuweze kufanya ili iwe kampuni, siri ya kampuni, sisi tuje tukagundulika kwa lolote.
조사라면
Jamaa alipigwa pale chuma. I say, katoa siri kapigwa chuma. Ashamtaja bibi wanamuita Yumi ya kwamba ndiye aliyempa dokumenti zile.
처리.
Sasa anatoa amri ya kwamba wauawe. E bwana naam. Oda imetolewa kwamba bibie auawe. Bibie wanamuita Yumi pamoja na familia mzee mzima bwana Yuri. Naam. Inakwenda kuwaje katika sehemu inayofuata? Mimi sina la kuongea mzee mzima, sina cha kubonga zaidi. Ni usijaribu kuweza kukosa sehemu inayofuata kwa ajili ya burudani zaidi. Huyo Yumi atakwenda kutafutwa au vipi? Lakini pia familia yake atakwenda kuuliwa au vipi? Sijui. Hiyo ilikuwa ni 1 na 2 katika sehemu yetu ya 6. Sehemu yetu ya 7 inakwenda kuwaje? Mtwende sambamba kabisa bila shaka.
na bila wasiwasi wa aina yoyote. Katika 0757060888 ni namba za simu kwa ajili ya kuwasiliana na Full Respect Family hapa DJ Meki. Naam, tukutane the next target. Bye bye.